Ulitaka kufanya nini eh?
Wameninyang'anya.
Hii mimba ulitaka kutoa eh?
Mimi nataka kumchukua mtoto. Namtaka huyo mtoto.
Sasa hii sadaka imesababisha eh?
Sitaweza tena.
Eh?
Inamlinda.
Nikamosa katatatata. We nani?
Mimi hapa mnanijua.
We nani? Eh? We nani?
I say, oi.
Eh?
Oi.
We nani?
Ona namalizwa.
Nikamokopoko sakatani zementetani. We nani?
Oi.
Eh?
Mimi ndio yule yule wa siku zote.
Yule yule wa siku zote. Hatukujui, jitambulishe.
Mimi sinaitwa Yasinta.
Yasinta.
Mimi si jirani yake. Uwe jamani.
Eh.
Uwe.
Kwa hiyo
Wamenimaliza leo jamani.
eh?
Nakata mnyororo wote jamani. Ai ai ai. Atapona.
Ulimfungaje mtoto tu?
Uwe uwe.
Eh? Acha kumtikisa mtoto vibaya. Malaika wanapita.
Uwe. Uwe.
Wanakata hiyo minyororo. Hivyo vifungo ulivyomfunga akiwa tumboni.
Nakufa jamani, saidieni. Aya.
Atana mazizo tena. Tono mokopoko. Ukichukua watoto unapeleka wapi? Eh? Unapeleka kuzimu.
Huyo ana nyota jamani, angenisaidia.
Eh?
Mtoto ana nyota.
Mtoto ana nyota. Kwa hiyo ukipeleka mtoto mwenye nyota anakusaidiaje sasa?
Angenisaidia bwana. Angenisaidia mimi niwange vizuri.
Eh?
Niloge vizuri.
Unaroga vizuri. Ukichukua mimba.
Napeleka sadaka. Oh.
Lengo lako lilikuwa mtoeje?
Nampeleka sadaka.
Eh?
Ewe.
Eh?
Yaani angejifungua.
Eh.
Alafu mimi ni kinyonge. Yawe.
Kinyonge. Leo nanyongwa wewe. Eh?
Yawe.
Uliingizaje?
Unamnyonga unyoka wangu, anamshikilia mtoto bwana, mwache, usimuue nyoka wangu.
Mm?
Ona unavyomtesa wewe nyoka. Ona unavyomtesa wewe nyoka.
Aliingiaje wewe nyoka huko?
Nilimpitisha huko. Oi.
Ulimpitishaje? Eh? Alipitaje nyoka mpaka kuingia tu?
Sitaki kujua bwana.
Leo utaeleza yote.
I say.
Eh? Huyo nyoka alipita pitaje? Eh? Eh? Eh?
Sikumbuki bwana.
Ukumbuki?
Eh.
Imeandikwa, imeandikwa tutakamata nyoka.
Sikumbuki bwana.
Mm? Namkamata huyo nyoka sasa.
Nyie na mfungo yenu mnamwelekeza huyu pamoja na mimba nafunga funga mpaka anaharibu kazi zangu. Ah.
Nikamakata
Ona sasa, mnamuua huyo nyoka.
nikama teketeza nakaposaka.
Unamuua! Usimuue bwana. Mwache, simtumi kwake tena.
Nasema anakufa hapa, tunaponda vichwa, nakamata nyoka, tunaponda vichwa, namkamata
Nenda kwenye ile hospitali mtoeni huyo nyoka, maana nilishamtangulia mimi bwana.
ni zamani.
Aise.
Alienda mpaka hospitali kutangulia.
Wewe. Bwana, ui mtumeri yewe.
Eh? Malaika yuko pale tayari.
Aise, wewe.
Kamata huyo nyoka, ua.
Ay, ui, yes.
Yule hospitali ilikuwa lengo lake ni
Alete mauti bwana.
eh?
Ui.
Kwa hiyo alishatangulia hospitali.
Ui. Oh.
Ni zamani. Engeme kikomoko tatatata. Moto pite, moto pite, moto pite kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Reme zizozomonde.
Maimuna, toka kwenye hospitali. Toka na hivyo visu vyako, huyo hapasuliwi tena. Toka, toka, toka. Njoo na hivyo visu vyako Maimuna, njoo, njoo. Njoo. Ui, nilimtuma apite jamaa kwenye ile hospitali inaitwaje? Ai ai ai.
Usitaje.
Naitafuta.
Tunachotaka watoke tu.
Natafuta.
Makapokosaka.
Maimuna, njooni, njooni, huyu afagi huyu, mitokea mtoto wa tatu nataka kuua nikashindwa. Huyu mpaka amekuja kuzaa tena lingine leo jamani. Ui, ai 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 ai.
Makapokosaka. Ni zamani. Tono mokolaba.
Ui, ai.
Repremeseke tene mezizozoma.
Njoo.
Arabra makapokosaka.
Aje, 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 aje.
Nikapokosaka tata. Kusanya wote.
Njooni wote.
Mtandao wote.
Ui.
Mokosada.
Na yule nesi nilimvisha ili roho.
Ni sandala mandala bakota.
Ui. Aise.
Nikapaka.
Njoo.
Watoke huko.
Njooni wote, njooni wote, si ui.
Niko hakuna operation tena.
Hatuwezi. Hatuwezi uwe.
Neke neke sisi.
Robro moko sakata. Wanachomwa, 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 wanachomwa.
Ona sasa. Ona sasa. Ona sasa. Oh, yeah.
Nisakamaza robro mokotata. Toa wote kwa jina la Yesu.
Aya.
Mtoto awe huru kuanzia sasa. Majoka yote ametoka.
Ay, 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 ay.
Natoa, natoa. Rama kapoko sakata ta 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 ta.
Kuna kitu nimeweka hapa, mimi hata sikijui nini jamani.
Moto upite, moto upite.
Ni nini? Hii ni nini?
Inatoka, inatoka, inatoka.
Aise. Ni nini kwani? Ni nini? Ni nini?
Atatatatata.
Sema haraka, ni nini? Sema haraka, wote unajua sema.
Atatatatata. Moto upite, moto upite,
Sema. Oh. Jamani, hiki kimtumishi kinakuja na wewe kijua kimtumishi kitasaidia familia yao bwana.
moto upite. Nikapaka sakatanisi rebemika nikapaka rama sakata.
Hiyo miguu.
Kila kitu kikae sawa, kila kitu kikae.
Leteni miguu ya mtoto, leteni na mafuta yake ya Roho Mtakatifu aliyompa lita 5 yote jamani, si atatua.
Moko poko sakata. Endere mesito nomoto.
Leteni ya mafuta ya mtoto.
Nizo mokota ta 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 ta. Roblo mokota. Mliyachukuaje haya mafuta?
Tulibeba maana mtoto ni shida.
Roho Mtakatifu alimpa.
Huyu mtoto ni shida.
Alafu nyinyi mkayabeba.
Tulimnyang'anya.
Oh,
Nilichukua na miguu yake utayari asikubali kuwa mtumishi. Huyu mtoto ni shida.
ere mendo akiwa bado tumboni.
Huyu mtoto ni shida.
Niko mozada niro mokota.
Atatua.
Mlipataje uhalali wa kuchukua vitu vyote? Eh?
Tulifanya mama yake atende dhambi, akamkataa. Oh, mimi nikapata mlango.
Alimkataa tumboni. Kwa nini alikuwa anamkataa?
Alisikia hasira alivyojua na mimba, alisikia hasira akaumia, akalia, akamwambia Mungu, kwa nini umenipa tena mimba?
Eh? Eh. Aka eh. Eh.
Sasa kitoto si kilikuwa kizaliwa, maana ni Mungu alikitaka.
Eh. Kwa hiyo hayo maneno yakasababisha mchukue za mafuta.
Tumemchanganya mtoto mafuta.
Mkachukua na miguu yake utayari ili asiwe mtumishi.
Bwana Bwana.
Leo vinarudi.
Aya.
Mama amegundua siri, ameleta sadaka inayonena mema kwa omakaseke
Ui, jamani. Jamani, toeni huko kwenye ile bonde, toeni kwenye ile poromoko ya mafuta ya mtoto. Leteni na chombo chake, leteni.
nizokopokotanizo mlishayaficha eme kikobo.
Tulichukua.
Huyo mnayatumia wapi sasa mafuta kama eh?
Tulichukua. Hatutumia, lakini tulimnyang'anya ili mtoto asiwe hivyo Mungu alivyokuwa anataka.
Okay, kwa hiyo mnayaficha mahali eh?
Nilificha kwenye bonde.
Eh?
Nilidumbukiza kwenye poromoko mpaka na chombo cha mafuta.
Ne?
Nikamnyang'anya kila kitu.
Nikamosa kata, mtoto anatoka, mtoto anatolewa na kila kitu chake, baraka zote
Ili litoto limesimama kama Yoshua kwenye Biblia yenu. Na Mungu alishalitabiria tokea.
inizamani nosokopokotenezi nomokoposakatata rabra malindo nazo zabra makapokotata mika mokopokota.
Sitaki jamani. Sitaki jamani. Huyu anazaliwa hivi hivi jamani, mnaona?
Anazaliwa akiwa na utayari wake, anazaliwa akiwa na mafuta yake, anazaliwa ramakata, mafuta yaletwe chap, ayarudishe mahali pake kwa damu ya Yesu.
Ui! Ona!
Akili yake, ufahamu wake, vyote vilivyochukuliwa kwa sababu ya mama kutamka maneno magumu kwenye mimba, kwa ajili ya mimba yake, leo yanarudi yote kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ramaseke
Aya, kigeuze hicho kitoto kiweke vizuri. Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka.
niko mkao wa kutoka,
Mweke vizuri haraka. Mweke vizuri haraka.
mkao wa kutoka ni zamani.
Mweke vizuri haraka. Ui.
Yes, yes.
Mweke haraka. Mweke, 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 mweke.
On, anageuka, anageuka, anageuka.
Mweke. Mweke, maana mimi sijui jamani, mweke ni mimi sitaweza kumrudisha mwenyewe.
Nisa kapota nazo ribra mokos, anawekwa sawa, anawekwa sawa, anawekwa sawa, sio kwa operation tena, kwa njia ya kawaida anatoka huyo mtoto.
Mwekeni wenyewe. Aya, Ay, ay, ay. Aya.
Rama sakapo indreme zaidinika moto pita haya nika mosa kata tene mezizo robokopoko sakata tatatatatatatata mosa bazize zemente anga makatonombo robo dandarabada rebemeke sekete tatatatatatatata
Ui. Ya wewe. Ui. Ui. Ai, bwana mimi nashindwa kumrudisha bwana.
moko poko sakata. Hiyo kazi malaika wanaiweza. Makatonomo sekatanizo mandara edene mesikuto rebemekete.
Ui.
Nyinyi mnajua kuharibu tu, kutengeneza mjui. Malaika wapo.
Rama wanaojua kuweka uzima katika jina la Yesu, irudi mahali pake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Be free. Makaposakatanes. Rebremekatanik. Shalom, shalom.
Shalom.
Ya tuko hapa katika kanisa la Ngulelo Pentecost DNPC kwa mchungaji Naimani. Leo familia bora ndio inafanyikia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pamoja nami kuna hivi huku ni kushoto? Okay, kushoto kwangu niko na nani?
Monica Asajile Masika.
Ehe, na
Stella Gabriel Sabuni.
Ehe, na kulia kwa Frank Swai.
Frank Swai.
Hiki ndicho kikosi kamili ambacho tuko nacho hapa katika kipindi chetu cha Familia Bora. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa matendo yako makuu na ya ajabu ambayo unayafanya katika maisha haya tuliyo nayo. Tumeuona utukufu wako ukitenda mambo makuu na ya ajabu. Mungu, wewe umekuwa mwaminifu kwetu katika kila jambo. Jifunue tena katika kipindi hiki kwa utukufu wako. Amen.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Katika vipindi vilivyopita tulikuwa tunaangalia juu ya kuepuka talaka. Familia nyingi zimekuwa zikipita katika changamoto mbalimbali kwa sababu tu baba na mama wametengana. Sasa kuna mambo mbalimbali ambayo yanasababisha hivi vitu vitokee, na tukaona ni vizuri ili jambo tuanze kuwafundisha watu ili kuzuia haya mambo kabla, badala ya kusuluhisha, kuzuia. Mafundisho ambayo tutakuwa tunaendelea kuyafundisha yanahusu familia bora. Familia bora ikoje? Na neno letu kuu katika kitabu cha Familia Bora tunalipata kutoka katika Zaburi ya 133. Mimi hii kitu ndio huwa naipenda sana. Anasema Zaburi 133, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Familia nyingi zinapita kwenye wakati mgumu sana, zinapita kwenye hali ngumu sana, kwa sababu tu adui alisoma kifungu hiki cha Biblia akagundua kwamba ndugu wakikaa kwa pamoja kuna baraka huwa zinaachiliwa hapo. Sasa ili kuondoa hizo baraka, adui huwa anasababisha migongano, mafarakano. Dada hawaongei, shangazi ana mabifu, wifi anakununia. Sasa vitu vya namna hiyo vyote ni mpango wa shetani. Sasa ninafundisha haya ili wewe usiwe mmoja kati ya mpango wa shetani. Yaani shetani asikutumie wewe kwa ajili ya kuharibu umoja katika familia. Na matokeo yake wakati mwingine familia zinaachana, baba anaenda huku, mama anaenda huku. Sasa kuna operation ambayo tumeianzisha kuhakikisha familia linakuwa bora na taraka tunaepuka, watu kuanza kutoa hivi na vile. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ndio ambavyo vinatokea. Labda wasikilizaji watu ambao tuko pamoja nami, wachangiaji wanaweza wakatoa pointi moja ama nyingine. Nashukuru na mchungaji yuko pamoja. Karibu mchungaji, karibu kabisa. Frank, ungesogea kwa pale.
Haleluya. Tuko pamoja na mchungaji hapa, labda tusalimie kidogo mchungaji mwenyeji na ni mchungaji wa kanisa hili. Karibu.
Asante mtangazaji, niwasalimie wasikilizaji wote kwa jina la Yesu.
Yeah.
Mimi naitwa Mchungaji Naiman Molel, nimeokoka na mpenda Yesu. Tunamtumikia Mungu hapa kwa Ngulelo. Mungu awabariki.
Amen. Tuko na mchungaji. Tuna somo hili ambalo linasema namna gani talaka ziepukwe katika ndoa mbalimbali, namna gani hali ya umoja iwepo ndani ya familia zetu, familia zikae pamoja kwa umoja. Yesu alisema tangu mwanzo Mungu hakuweka kwamba watu watengane. Lengo la Mungu lilikuwa watu wawe kitu kimoja, lakini ugumu wa mioyo, na huo ugumu wa mioyo unasababishwa na shetani, ndio uliosababisha mifarakano, migongano, vitu kama hivyo. Sasa lengo letu kujifunza haya mambo ni kwamba hayo mambo yasitokee. Yaani sisi tuanze kujifunza namna gani hata nikikuta familia zinagongana, nijue namna gani ya kuzisaidia ili zisiingie katika jambo hilo. Labda ningesoma huo mstari wa Mathayo 19 mstari wa 3 mpaka 12. Bwana asifiwe. Mathayo 19 mstari wa 3 mpaka 12. Alafu kila mmoja atachangia hapa ni nini anaona kifanyike kwenye familia zetu ili familia zikae katika hali nzuri, hali ya amani, hali ya kupatana. Tumesoma ile Zaburi ya 133 inayosema, tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Huko ndiko nimeamuru baraka. Kwa hiyo shetani akitaka kuondoa baraka mahali, analeta mafarakano. Mathayo 19 mstari wa 3 mpaka 12 anasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Hawa andiko walikuwa wanalijua linavyosema, lakini na kitu kinachofanyika halisi walikuwa wanakijua. Sasa kilichotokea ni kwamba walitaka waone Yesu atakwenda na hali halisi ya maisha au atakwenda na kile Mungu alichokisema. Wakamweka kwenye mtego wakimjaribu. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoe yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Ni kweli. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Kuna watu wamejaliwa. Haya, anasema maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Na maana hili neno linaweza ukalipokea au ukalitupa nje. Swala la kuoa na kuoana. Haya, ndugu yangu Frank, unatoa ushauri gani kwa mambo ya kuoa na kuoana na mambo ya vurugu sasa zinazoingia kwenye ndoa?
Yeah, asante sana. Swala la kuoa na kuolewa ni swala la Mungu mwenyewe. Kama anavyosema ndoa alianzisha Mungu mwenyewe na akasema anachukia kuachana kwa sababu gani? Ili dunia iweze kujaa lazima ndoa iwepo. Upendo utawale na watoto waweze kuwafurahia baba na mama. Lakini adui sasa akaona kwamba ili aweze kupingana na Mungu kwa kuwa yeye ni mpinzani siku zote, akaingilia kati, akaanza kuingiza chuki ili kuweza kuwatenga wanandoa. Lakini toka mwanzo Mungu anasema yeye aliumba ndoa akijua kwamba hawa watu wataishi pamoja na hawataachana. Na ndio usia Mungu aliowaachia, kwa kuwa yeye Mungu ni upendo. Kwa hiyo akatengeneza kitu upendo katika familia, ndio unazidi kukuza nini watu kuendelea. Hata kama kuna madhaifu, kwa kuwa upendo unakuwa umetawala kwa kiasi kikubwa, basi yale mengine yatawekwa pembeni. Ila adui amekuja ameingiza chuki. Chuki ikianza kupanda, ikianza kupanda inaweka matawi. Ndio maana leo tunaona watu wanafarakana, watu wanauana, watu wanafumaniana na kila aina ya vurugu kwa sababu ya ushetani.
Kwa hiyo najua neno analotuambia hapa ni kwamba kila mtu anayeingia kwenye ndoa awe na lengo ya kwamba tunakwenda safari ambayo ni ya pamoja mpaka mwisho.
Ndiyo.
Na wewe unayewaza kwamba nataka kuingia kwenye ndoa, maana wanafunzi wakasema kama ni hivyo, inaonekana ilikuwa ni hali ngumu kwa hali halisi wakiangalia, lakini wakasema kama ni hivyo, basi ya, mambo haya hayana muhimu. Yesu akawaambia kuna ambao wamepokea hayo neno. Mungu anaweza akaongea na mtu kwamba Bwana usioe, lakini si kila mtu. Karibu mchungaji.
Asante sana kwa habari ya swala la ndoa. Linahitaji umakini wake. Kwa sababu watu wanapoingia kwenye ndoa, mke ana matazamio yake na mume pia ana matazamio yake. Na katika hali ya kukaa kwa pamoja, watoto ni baraka, watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na hakuna kitu kinacholeta shida kwenye familia kama swala la talaka. Talaka ikisha kuwepo, hata kama ikatolewa na yule akaoa mke mwingine, yule akaolewa na mwanaume mwingine, mtoto yule anakaa anajua yule ni baba yangu, lakini yule sio mama yangu. Kule anakaa anajua yule ni baba yangu, lakini yule sio mama yangu. Inawaharibu wale watoto kisaikolojia. Kwa hiyo kwa upande wa talaka, kiukweli hakuna talaka kwenye ndoa ya Kikristo. Hata ile andiko tulilolisoma hapa, ukilitazama kwa undani zaidi, ni kama limekataa talaka, kwa sababu anasema kwamba wanaweza wakaachana kwa sababu ya uasherati, lakini yule anayeoa yule aliyeachwa anazini, yule anayeolewa na yule anayeachwa na yeye anazini vile vile. Kwa hiyo ina maana kwamba ukishatoka kwenye swala la muunganiko wa pamoja, nafasi ya talaka haipo. Siku moja nilikuwa namsikiliza baba, hotuba za baba wa taifa. Kuna wakati wanakumbuka mambo yaliyoyasema na kuna wakati wanaweka hotuba zake. Wakaweka hotuba iliyokuwa inaeleza juu ya muungano wa Tanzania na Zanzibar. Akasema hivi, na nukuu sasa, anasema muungano kati ya Zanzibar na Tanzania ni vitu viwili ambavyo haviwezi vikatengana. Ni kama ndoa ya Kikatoliki, maana hakuna kuachana. Sasa yeye anasemea ndoa ya Kikatoliki kwa sababu na yeye alikuwa Mkatoliki.
Yeah.
Lakini kwa swala la ndoa ya Kikristo Hakuna talaka. Umeingia, umeingia. Isipokuwa sasa baada ya mtu kuingia kwenye ndoa, kila mmoja anachotakiwa ni kulinda yale ambayo yanamhusu yeye. Sasa wakati mwingine tumeangushia mzigo mzito juu ya wamama, tunawalaumu, tunawasema vibaya, yuko hivi, lakini ukweli unakuja hivi, hata na wewe ungechunguzwa, na wewe una madhaifu yako. Ni swala la kusameheana, ni swala la kuleta tofauti zetu pamoja na kuziangalia namna ambavyo tunaweza tukazisuluhisha hizo ili tujenge familia iliyo bora ya Kikristo ambayo hata mtoto anapokaa anajua huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu. Yaani tusiwaumize, maana tukiwaumiza tutatengeneza kizazi kibaya. Asante.
Amen. Basi nashukuru sana kwa kupata ushauri mzuri sana kutoka kwa mchungaji hapa. Alituambia siku ile redioni kwamba ameshafungisha ndoa zaidi ya 600 kuzifunganisha. Na kwa kweli mausia ambayo ametupa, unajua tunajaribu kuweka msingi tangu mwanzo. Yesu mwenyewe akasema sababu ya ugumu wa mioyo yenu, haijalishi dunia nzima itasema msimamo ni huu. Musa alikuwa ni kama mahakama. Leo tunaweza tukasema mahakama. Musa alisema kwamba sababu ya ugumu wa mioyo yenu ikabidi sheria zifuate mkondo wake. Si na wewe wanakuambiaga mahakama inataka barua, andika.
Barua.
Sasa yale unatii serikali inasemaje. Lakini kila mwanafamilia, kila mtu aliyoko kwenye familia, natamani ndani ya moyo wake awe ni namna gani tunaitengeneza hii ndoa, ni namna gani hawa watu wanakaa pamoja, ni namna gani wanaendelea mbele. Ndicho kitu ambacho tutaanza kukifundisha kwa undani sana. Kesho tutaanza kuangalia mambo ya uchumba, maana ndoa nyingi zina migogoro huko mbele ya safari kwa sababu ya msingi walioweka. Wengi wameanza vibaya, wengi wameharibikiwa kwa sababu ya msingi walioanza. Sasa matokeo unajaribu kujenga, unaunga, huku nyufa zinazidi kupasuka. Kwa hiyo tutaanza kujenga msingi, lakini tumeanza na kitu kwamba ni muhimu sana ndoa zikae pamoja. Hata kama kuna migogoro kiasi gani, tafuta kila namna kuhakikisha familia inaendelea mbele. Mungu atakupa hekima, Mungu atakupa maarifa. Katika ndoa nyingi ambazo mimi huwa wanakuja kuomba ushauri, nilikutana na ndoa moja tutata ambayo ndio nikaja nikagundua kwamba la, wakati tunasema alichokiunganisha Mungu, kuna wakati shetani anaunganisha vitu. Huyo mama alikurupushwa na malaika. Malaika akamtokea akamwambia, mama, ondoka haraka kwenye nyumba, mume wako anataka kukuua. Sasa kwenye maono akaondoka ghafla, na ni kweli, kumbe mwanaume alikuwa tayari ameshapanga kumtoa kafara mke wake. Kwa hiyo hata kama unapita kwenye changamoto kama hizo, Mungu yupo kwa ajili ya kukutetea. Usiseme tu yamenizidi. Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Hata kama tunapita kwenye hali ngumu kiasi gani, humo humo kwenye hali ngumu, Mungu ana uwezo wa kuja na kutengeneza hicho kilichoharibika.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mwanzilishi, muundaji ana uwezo wa kurekebisha. Monica, unaushauri? Karibu.
Asante sana.
Wewe unasemaje kuhusu ndoa?
Yaani mimi labda nitaanzia mbali kidogo.
Ehe, huko huko.
Yaani napenda tu kuasa yani vijana kabla wale ambao hawajaingia kwenye ndoa. Vijana ina maana wa kike na wa kiume. Yaani kabla ya kuingia kwenye ndoa, yaani waelewe kwamba kuna namna wanatakiwa mtu ajipange binafsi Ajipange katika hali ya kumwomba Mungu ili Mungu aweze kumpa mtu bora, mke mwema, mume mwema. Utakapopata mume mwema au mke mwema, sidhani kama migogoro itatokea mpaka kupelekea kupeana talaka. Haitakuwa hivyo, mimi ninavyoamini. Kijana, ukisimama kwenye nafasi yako, ukamsii Mungu, ukamuomba Mungu akupe mke mwema, akupe mume mwema, nafikiri hiyo migogoro si nini, kupeana talaka haitakuwepo endapo kijana ukisimama kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Omba Mungu, mwambie Mungu, naomba unipe mtu sahihi. Ukipewa mtu sahihi, nafikiri hiyo migogoro hii tuliongelea hapa, sijui talaka, sijui migogoro, sijui kupigana, kunatoka wapi? Mungu akiwa upande wako, nini kitakachowatenga? Hakutakuwa na matengano, kwa sababu yuko ambaye ni mwanzilishi wa ndoa, yuko hapo, anajua fulani nitamrekebisha, hivyo. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kuwa na Mungu na kumuomba Mungu kwamba Mungu anaweza kunisaidia, kunitetea katika yote atakayotokea changamoto. Tunajua changamoto zipo, hata kama ni mtu mmekutanishwa na Mungu zipo, lakini sio inapelekea kuachana. Biblia inasema nachukia kuachana, Mungu anachukia hicho kitu, anachukia sana. Kwa hiyo tuwe makini, tusije tukaikosa mbingu kwa sababu ya ndoa, tusije tukamkosa Mungu. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Kwa hiyo hiyo nachukia kuachana, hem tuiangalie. Hata nyinyi ambao mpo kwenye ndoa tayari, labda kuna migongano humo katikati, mwambie Mungu, umeshasema unachukia kuachana, sitaki kuachana na huyu mtu, Mungu nisaidie. Omba, kuwa kama mlinzi pale ndani. Mama uwe mlinzi, baba na wewe usimame kwenye nafasi yako, muombee mke wako, na wewe mama muombee mume wako, kuvunja ile hali ya migongano, migogoro iliyotokea kati yenu. Mimi nawashauri, migogoro inapotokea, tujaribu wanandoa kusameheana. Usiwe unataka yani uwe mkubwa tu wakati wote, no. Hata kama umeona mwenzako amekukosea, shuka tu. Muombe msamaha, omba msamaha. Msamaha unamaliza mambo yote. Mungu awabariki.
Amen. Huyo ni Mama Asajile. Wakati wa uchumba ulinikaushia kama mwaka mzima. Kwa nini? Alinigomea mwaka mzima na mama. Na tunaimba wote kwaya. Na tuko wote kwenye timu ya maombi. Mwaka mzima ninaomba, jamani, nataka nikuoe. Ni kwa sababu gani?
Mimi nilikuwa bado sijapata jibu la Mungu.
Jamani, ametupa mfano bora kwamba usikurupuke tu kwa sababu matatizo yamekuzidi. Nakwambia usiende kuolewa ili kupunguza hali ngumu ya uchumi. Usiende kuolewa ili sijui kupunguza kitu gani. Ni safari, ni maisha, ni huduma ambayo Mungu anaiweka ndani yako. Leo tunamtumikia Mungu kwa uhuru kwa sababu tu tulisimama kwenye shauri la Mungu. Na adui shetani huwa anapenda kuingilia kwenye ndoa. Unaweza watu wengine wanatishiana, nitakuacha, iko siku nitamwacha huyu. Yale maneno yanampa uhalali shetani ya kuleta migongano. Nakumbuka siku moja nilikuwa namwombea mama mmoja, alimwacha mume wake, amerudi nyumbani kwa wazazi wake. Wakati naongea naye alieleza habari za mume wake, akasema mume wangu anataka kuniua. Yuko na wakati mwingine utakuta ananiangalia kwa hasira. Nikimwambia mume wangu, kwa nini unanichukia kiasi hichi? Anasema na uelewi jinsi ninavyokuchukia. Ipo siku ukilala usingizi nitachukua sumu ya panya nikupake kwenye midomo ili unapojilamba. Yaani alikuwa anamuongelesha maneno makali mazito. Huyo mama akasema niliona kabla sijapakwa sumu ya panya, ngoja nijiondokee mapema. Wakati naomba naye, ghafla pepo likalipuka. Ile pepo likasema mimi ndio mume wake sasa, ndio mimi nataka kumuua.
Na ole wake arudi nyumbani. Nachoma hata na kisu. Nikamwambia we mwongo, wewe sio mume wake. Likaanza kucheka. Mimi ni mzimu. Nataka niwagonganishe hawa. Wakikaa vizuri kwa amani watafanikiwa sana. Unaona? Nikakemea, nikakemea, nikasema mwanamke, tafuta mume wako yuko wapi. Kuna saa unaweza ukafikiri unaongea na mume wako, kumbe ni limzimu limemvaa mume wako. Kwa hiyo kumbe pigana rohoni ili kumfungua mwenzako. Kupigana rohoni ili kuhakikisha. Jana nimeshuhudia mama mmoja aliniambia, mume wangu ni mvuta bangi, yani hakuna mwanamke anaweza kuishi naye kama. Nikamwambia ise, wewe ndio saizi yako huyo huyo. Jana nimerudi kutoka huko, nimemkuta yuko na huyo mwanaume, nikamuongoza sala ya toba huyo mvuta bangi, na alikuwa amesafiri, lakini nguvu ya mwanamke imemtoa kule alikokuwa mpaka amemleta hapa. Nikamuongoza sala ya toba na nikamwambia kuanzia sasa endelea kuja. Na hawa ambao ninakwambia ukasema tutampaka mwanaume anamtishia mwanamke kabisa hivi, walikuja wakati niko pale kanisani naombea mtu mmoja mmoja, nikakuta mtu na jamaa lake hapo. Nikamwambia mwanamke namfahamu, na huyu sasa ndio mume wangu huyu. Alafu mwanaume hata mwenyewe ukimcheki sura anaangalia, sasa niombe mtumishi. Mimi hakuna shetani hata mmoja, ila yule nafikiri anambia mke wake ndio ana mapepo sana. Yuko niombee. Tukaenda santa santa, akajazwa Roho Mtakatifu. Akasema si unaona mimi sina shida lakini huyu. Nikamwambia hapana, huyu ana vita vikali sana. Maana wengine wanaonaga kwa sababu wanawake wanaanguka mara kwa mara, wanapiga makelele sana, kwa hiyo wanaona ndio wenye mashetani sana. Sio kwamba ndio wenye mashetani sana, ila wao ndio wanamlinda mwanaume. Kwa hiyo hata duka likishambuliwa utakuta aliyeuawa ni mlinzi.
Mlinzi.
Kwa hiyo walinzi wanapata mashambulizi makali sana. Kwa hiyo wanawake wana kazi kubwa ya kuilinda familia, na wanaume tuwaonee huruma, tuwapende.
Amen.
Mimi mtumishi nataka kuchangia kuhusiana na talaka kwa sababu nimepita kwenye familia ambayo ilitengana. Lakini kwa sasa hivi kwa jinsi ambavyo naona takwimu za watu kuachana zimeongezeka sana duniani.
Yeah.
Halafu asilimia kubwa ya watu sasa hivi hawafungi ndoa kwa sababu wanataka kuishi pamoja. Nishasikia rafiki akiniambia kwamba yeye anataka aolewe kwa sababu aoshe ama asafishe nyota, alafu baada ya muda atoke. Sasa baada ya kuolewa umeenda kuishi na huyo mtu, lazima kutatokea familia, kuna mtoto. Umeshaosha nyota, unaondoka na mtoto, mtoto anaenda kuishi vipi? Katika mazingira gani? Unamlea vipi huyo mtoto? Kila wakati yani kila nikifikiria najiuliza ni kwa nini watu sasa hivi wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya kitu fulani, sio kama vile mwanzo Mungu alivyoandaa kwamba yeye ni muasisi wa ndoa, watu waingie waende wakajenge familia, dunia ikaongezeke. Imekuwa ni tofauti sana na kipindi cha nyuma ambacho mimi nilikuwa naona watu wanaolewa, wanaishi kwenye nyumba zao kwa muda mrefu, hata kama kuna shida kiasi gani utaona watu wanavumilia. Lakini sasa hivi asilimia kubwa ya watu hawawezi kuvumilia ndoa.
Anakaa.
Hawawezi kuvumilia yale mapito ambayo watu walikuwa wanapitia kipindi cha nyuma. Ndio nimekuwa najiuliza maswali sana. Kwa nini sasa hivi talaka zimeongezeka kuliko kipindi cha nyuma? Na tunaweza kufanyaje ili kupunguza hiyo shida ya talaka, ili tusipate tena watoto wale ambao wanasema ni watoto mtaani, na pia familia ziende sawa sana mapenzi ya Mungu, familia zikakae katika amani. Ndio hicho kitu nilikuwa nataka kujua, kwa nini sasa hivi asilimia kubwa ya familia zinashindwa kuishi katika mazingira. Ni wapi tumemwacha Mungu? Ni wapi tumejisahau haswa?
Labda mtumishi niongezee hapo ili ukijibu yajibu yote kwamba ni umesema hapa kuna saa unaomba kwamba hii ndoa kama ni Mungu mwenyewe ameifunga basi na iendelee, kama ni shetani uitenganishe.
Yeah.
Sasa Nadhani labda nyingi shetani atakuwa amezifunga, ndio maana kuna mkanganyiko mkubwa. Labda waweke wazi watazamaji kwamba tunafanyaje sasa hizi ndoa ambazo shetani amezifunga na hizi zingine ambazo zina heng upendo umepungua, tufanyeje sasa ili tuweze kuijenga jamii ikae katika hali ya usawa?
Ningependa kwanza kujibu hilo. Katika kesi nyingi nilizokutana nazo za ndoa ni rare cases, yani ni chache sana ambayo ni shetani amezifunga. Mungu anafuatilia sana eneo la ndoa.
Amen.
Sana. Wengi hawakukutana kwa bahati mbaya, ingawa unakutana na likitu la ajabu ajabu, lakini asilimia kubwa sana nimekuja kugundua walikutana kwa makusudi ya Mungu.
Amen.
Lakini wanapofikia sasa lile kusudi la Mungu ili litokee, vita inakuwa ni kali sana. Asilimia kubwa Mungu ndio anazikutanisha.
Amen.
Kwa kusudi alilolikusudia yeye. Ninaposema ni shetani aliziunganisha, unakuta labda mtu anatafuta mke, anachukua picha, anaenda kwa mganga. Mganga anasema hii nyota kali sana, hii ifuate. Kwa hiyo haoi mke, anaoa nyota.
Amen.
Sasa ndoa ya namna hiyo ni purukushani, na bado Mungu mwenyewe ndio asimame. Kama nikwambia malaika alishuka. Unaona, na nilipoifuatilia ndani, unajua vitu vilivyokuja kutokea. Kuna mtu alikuwa anapambana naye, Mungu mwenyewe akamuondoa dunia kwenye hiyo ndoa. Sasa Mungu mwenyewe sasa anaanza kupigana hiyo vita, sio wewe upigane.
Vipi? Amen.
Wewe itakuchosha, itakutesa. Wewe komiti kwa Mungu. Sasa kama jinsi alivyosema kwamba nyakati tulizo nazo talaka zimezidi, na mwenzetu pale kaelezea kabisa, wengi sasa hivi, mwingine wengi wananiambia kwamba yani unakuta mtu ana wanaume anakuja anasema tunataka nizae tu na wewe mtoto, yani jinsi nilivyo nataka nizae, ndio hiyo kuosha nyota. Yeye anajua tu akizaa mtoto mmoja na wewe basi, swala la ndoa halipo kabisa kichwani. Unaona? Na wiki iliyopita tulieleza kidogo kwamba kuna watu sasa matokeo yake ndio unakuta wanaishi, lakini ni kama bado wanaendelea na majaribio. Watoto wanaendelea kuzaliwa, wako kwenye majaribio. Fungeni ndoa basi, msajili yuko hapa. Tunaendelea kuangaliana. Sasa nao wanaozaliwa sasa, nyinyi mnaangaliana mpaka lini? Na ndio Marekani ukiangalia ndoa ni vituko. Kuna watu wanaoitwa baby mama. Baby mama yani yule ni wa kukuzalisha tu. Linakuja linakuzalisha hapo anaendelea. Hakupendi ila anataka naye aitwe baba mwenye watoto. Kwa hiyo anakuja pyatua mtoto basi. Hana mpango wa kuishi na wewe. Alafu kuna maboyfriend na magirlfriend. Wanakaa kabisa wanaishi, wanaitana boyfriend, girlfriend. Mpango wa kuoana hawana. Lakini ni kuzini tu, ni uasherati tunaendelea. Huyu ni boyfriend wangu na girlfriend wangu. Wanaishi kama watu wameoana kabisa. Unaona? Sasa ndio wamepitiliza mpaka wamekuwa machizi. Kuna wanaume kwa wanaume wanaoana kabisa. Sasa huyu mke wangu na kijitu kina wako wengine wanawake na siku moja tumeingia kwenye hoteli fulani na naambiwa yule ni mtu na mke wake. Wote wanawake wametulia hapa. Nikasema Mungu wangu. Na wanalindwa hasa, uwaguse uone, wadharau. Hiyo kesi ni nzito. Sasa afadhali sisi hatujafikia huko. Shetani kazi yake ni kuharibu kile Mungu alichokuwa amekusudia. Na ndio maana waliposema jamani, mbona kuna sheria taratibu zimewekwa namna hii, serikali inalegeza masharti. Kama Marekani wamelegeza masharti kwamba ndoa zisibanwe sana, tofauti na katiba yetu ya Tanzania yenyewe hairuhusu kwamba mwanaume anaweza kumuoa mwanaume mwingine. Kule wamesharuhusu, ni kwamba ndio vinakuja kwa kasi kwetu. Unaona? Sasa ni mambo ambayo ni roho ya mpinga Kristo inatenda kazi, kupingana na kile chochote ambacho Mungu alikiweka.
Kwa hiyo ninaomba unayesikiliza uwe mmojawapo wa kujitahidi kufanya lile Mungu alilolisema, kuondoa kile Mungu anachokichukia. Ninajua kwa sababu mpinga Kristo yupo kazini, utapita kwenye changamoto nzito. Wengine wamekaa, mke hayupo, anawaza kuoa mwingine inakuwaje? Yaani unapita mahali pagumu sana. Lisiwe wazo lako wala isiwe vikao. Usifikiri wachungaji watakusaidia. Ingia kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anao msaada, maana yeye ndio mwanzilishi, yeye ndio chanzo cha kila ndoa, na ana mpango mzuri kupitia kwenye ndoa zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo swali kama hilo, kama alivyosema, talaka ni nyingi sana sasa hivi, unaona, na tulichambua kidogo kinachosababisha talaka ni nini. Kuna wanasayansi walifanya utafiti wakakuta talaka 5% ni kwa sababu ya kupigana. Yaani mwanamke kapigwa mpaka akasema sasa jamani, yatosha. Kwa kipigo hiki ni 5%. Lakini 15% ni pombe na madawa ya kulevya. Yaani mtu anakuwa mlevi kupitiliza mpaka watu wanaamua kuachana. Na 17% ni usaliti. Yaani katoka nje ya ndoa, sijui nini kimefanyika, basi mtu kuliko kunifanyia kitu cha namna hiyo, heri tuachane, ubaki huko huko. Unaona? Lakini 62% ni kutoelewana tu. Yaani hatuivani huko ndani. Mmenuniana mara hiki mara hiki, ni 62%. Kumbe asilimia kubwa ni kukosa maelewano. Unaona? Unakuta wifi katokezea huku na ajenda zake, oh, mama mkwe anasema mimi siivani na huyu. Sasa ni vitu ambavyo kwa mafundisho vinaweza vikapunguza talaka. Kwa hiyo ndio maana tumeanzisha kipindi hiki, na kuanzia kesho tutaanza kufundisha mambo ya uchumba. Uchumba uweje? Maana mtu akijifunza vizuri pale atajua hii safari ninayoianza ni ya namna gani na niendeje itanifikisha. Matokeo hayo yamesababisha tumekuwa na familia za aina nyingi. Dada Stella pale ametueleza juu ya familia ya asili. Kuna aina 6 za familia siku hizi. Nitazitaja kwa haraka haraka. Aina 6 za familia. Lakini kama alivyosema Stella, ya kwanza anasema ni baba, mama, ndugu wanakaa pamoja. Hii kwa Kiingereza tunaita traditional family au nuclear family. Yaani familia ambayo baba, mama, watoto wamekusanyika hapo, yani mnaongea, mnafurahi. Hiyo ndio asili hasa ya familia. Maadili mnapeana namna hiyo. Lakini kwa sababu ya ukorofi wa hiyo familia inaangalia sana watoto, inapeleka sana maadili kwa watoto. Ndio faida ya familia ya aina hiyo. Ile familia ya asili ina umuhimu sana, na hii familia ndio shetani anaichukia sana. Sasa inatokea familia nyingine ya pili inaitwa single parent, yaani mnalelewa na mzazi mmoja. Hiyo wengi wameipitia, ina mapungufu mengi. Unaona, mama tu ndio anakomaa na vitoto vyake, baba yuko huko Mererani au sijui kajichomekea wapi. Mama ndio aangalie ada, wakati mwingine vitoto vimejikunyata hapo. Huyo mtoto anayekuwa, kuna vitu ambavyo vinaingia ndani yake, na hata ukiwakuta watoto wanakimbia huku na huko kwa sababu ya aina hii. Sasa ndio tunatamani tuepukane na familia za mzazi mmoja. Unaona, tuepukane na familia hizi. Haya, aina nyingine ya familia inaitwa extended family, familia iliyokusanya mjomba yuko hapo, shangazi, bibi, Babu, mama mkwe. Afrika ndio tunazo sana. Wote wako hapo. Wote wote wamekusanyika mahali pamoja. Zina uzuri wake na zina ubaya wake. Unaona? Kwa hiyo shetani akiziingilia, unaweza ukakuta sasa matumizi hata haeleweki, haelekei kwa mjomba au kwa shangazi. Naye tunataka haki zetu. Unakuta mama mkwe mbona mke wake anapendeza sana? Kwa nini ananani sana? Yaani unakuta kunaanza vimigogoro vya aina mbalimbali. Viwivu vya ajabu ajabu vinakuwepo hapo. Lakini Mungu akiwepo katikati ya familia za namna hiyo, bado watakaa kwa amani. Hata hizi single parent, ukimtegemea Mungu, Mungu akiwepo, bado kuna mambo mazuri yatafanyika. Ndio maana anajiita mimi ni baba wa yatima, mimi ni mume wa wajane.
Yes.
Ana uwezo wa kuchukua nafasi, kuingilia kati. Kwa hiyo hali zote za kifamilia namna hii zinatakiwa Mungu kwanza. Kuna familia bila watoto, ni baba na mama, inaitwa childless family, yani haina mtoto. Wapo nayo ina raha yake na ina mapungufu yake.
Tena mapungufu ndio makubwa.
Makubwa sana, maana wanakuwa upweke.
Mapungufu zaidi kabisa.
Kelele zikipungua hapo ndani,
Oi.
Hamna uzuri.
Mbaya sana.
tuliwapeleka likizo watoto tukawa tunatazamana tu ndani kama wapo. Sasa nazo hizi zinamhitaji Mungu vile vile. Zimekukuta uko kwenye hali kama hiyo, bado unamhitaji Mungu, usijikatie tamaa. Mbona Ibrahim na Sara walifanikisha mambo yao yakakaa vizuri. Haya, kule Ulaya nimekuta wana waadopt watoto. Unakuta mtu ana familia kubwa, lakini kumbe mwingine kamchukua Ethiopia, mwingine kule, mwingine kule, amewakaa. Mchungaji niliyekuwa ninakaa naye alikuwa hana watoto, lakini tulikuwa tumejaa pale ndani. Mimi ndio nilikuwa kaka yao. Usikia mwanangu wa kwanza ni Asajile. Niko pale. Yaani aliamua kutulea. Sio kuwaza laiti ningekuwa na watoto wangu na mimi. Kumbe unaweza ukafika mahali, fanya kusudi la Mungu. Ametulea pale, ametutunza. Yaani kukiwa na birthday, akwambia mama mchungaji atakuandalia keki. Yaani utashangaa tu unatokeza nje, happy birthday to you. Yaani anakupenda, hasira zote za kutokuwa na mtoto anazihamishia kwenu.
Hallelujah.
Unaona? Naye anajiona analea watoto.
Amen.
Kwa hiyo nenda kwa upande wa Mungu katika changamoto yote unapitia. Haya, kuna familia za baba wa kambo, mama kaamua akaolewe kwingine, lakini we mtoto umo tu. Au mama wa kambo umo tu mtoto. Ziko familia za namna hiyo, lakini zote ni kutokana na purukushani za ulimwengu tulionao. Na ziko familia zingine zinaitwa grandparent. Yaani we umelelewa na bibi na babu.
Na bibi na babu.
Ndio baba na mama. Nafikiri zinakupata hata wewe. Kuna wewe si babu sasa hivi. Unakuta katoto kengine ndio wazazi sasa pale. Nakumbuka na mimi nasikia wakati tulifululiza kuzaliwa dabo dabo, mdogo wangu alikuja haraka, ikabidi mimi nichukuliwe pelekwa kwa babu. Sasa nikakulia kule kwa babu. Kwa hiyo vinatokea vitu vya namna hiyo. Naam, hizo ndio mambo ya familia. Tulikuwa tunataka kuelezea familia ni nini. Hizi sita ndio familia, lakini hizo wanazotuletea angalau hizi tunaweza tukazielewa, lakini wanazotuletea sijui eti mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, au sijui, huo ni ushetani wao.
Hizo sio familia.
Lakini tunazozitambua ndio hizi. Na kesho tutaendelea na kipindi chetu muda na wakati kama huu. Mungu awabariki sana mnaotusikiliza kupitia Radio Shalom 97.3 na wengine tuko nao live hapa Ngulelo DNPC. Basi namba Basi Mungu ni mwaminifu. Kwa mawasiliano ni Shalom Fire Online TV. Utapata hivi vitu, utatupata kupitia Facebook au YouTube. Mungu akubariki sana. Karibu tena kwa kesho, na kama una mashauri mbalimbali, unahitaji msaada, huwa tunafanya huduma ya mtu mmoja mmoja, kufanya maombi, na pia kwenye simu, namba za simu ambazo utaziona hapo kwenye YouTube zimewekwa tayari, na kama unahitaji maombezi ya mtu mmoja mmoja, nayo pia utayapata. Endelea kusikiliza Radio Shalom, endelea kutufuatilia kwenye Shalom Fire Online TV YouTube. Karibu mchungaji, utufungie kwa maombi.
Baba, tunalibariki jina lako na kulitukuza na kulihimidi kwa sababu ya neema yako na mkono wako ambao umekuwa pamoja na sisi. Tuko hapa kwa sababu ya mjadala mzima wa familia ambazo umezikabidhi mikononi mwetu, na kushukuru kwa sababu ya msikilizaji ambaye amekuwa akitusikiliza kwa muda huu na wote ambao wanatuona kwa muda huu, na yamkini kuna ndoa ambazo ziko mahali pagumu. Baba, tunauliza mkono wako ukapate kuwa juu yetu sisi sote, maana tunakuhitaji wewe. Bila wewe hatuwezi neno lolote, hata hatua moja hatuiwezi. Namweka msikilizaji wangu mpendwa mikononi mwako, neema yako na iwe juu yake, mkono wako uwe juu yake. Baba, tusaidie, tupe neema ya kusameheana ili tujenge familia bora ya Kikristo kama vile ambavyo imekusudiwa tangu mwanzo, kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, shahidi Mwokozi mwaminifu wa maisha yetu. Amen.
Amen. Mungu awabariki.